Nifunguliwe kitabu cha Isaia 61 mstari wa kwanza hadi wa 4. The book of Isaiah 61 verse 1 to 4. Na ni neno ambalo nimewahi lihubiri na litakuja kwa kifupi, na najua in a short while we shall be going home. Amen. Thank you. Sawa, na tuchangamke. Bwana asifiwe. Are you happy? If you're happy and you know, say amen. If you're happy and you know, say hallelujah. If you're happy and you know, and you really want to show, if you're happy and you know, clap your hand. Hallelujah. Asante. Let me read. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta, niwahubirie wenyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwatibu waliovunjika mioyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Mstari wa 3, kuwaangazia hao walio katika Sayuni, wapewe taji la maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezi, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Miti ya Bwana, Biblia ingine itatumia milonzi ama oak, O-A-K, ambayo ni miti ambayo huwa na nguvu sana, ambayo hata upepo huwa vigumu sana kuing'oa. Miti ambayo huweza kudhibiti upepo au ngome yote. Ndiposa anasema wataitwa miti ya Bwana, nao wataitwa miti ya Bwana. Amen. Mstari wa 4, nao watajenga mahali pa kale. Sikiliza hapo vizuri. Nao watajenga mahali pa kale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani. The abandoned and devastated places. Zamani watatengeneza miji iliyoharibiwa, mahali palipoachwa kisasi baada ya kisasi. They will restore the cities. They will build cities. Amen. Jina lake Bwana lipewe sifa. Kichwa cha ujumbe wetu ni ya kwamba we are in an assignment of Jesus. In other words, Yesu ametupa kazi. Jesus has given us an assignment. Ametupa kazi ya kufanya. Na nilipokuwa nikitafakari na kuwaza sana juu ya andiko hili, ikanielekeza ya kwamba Yesu mwenyewe alikuwa akielezea yale ambayo atakayoyafanya. Nataka ukumbuke vizuri ya kwamba hii imo katika Agano la Kale, ambapo ni Isaya ambaye anayetabiri. Na alipotabiri Yesu Kristo hakuwa amezaliwa, ambapo ilichukua miaka mingine mingi ili Yesu aweze kuzaliwa. Lakini ni vizuri ujue ya kwamba Yesu alikuwepo hata kabla ya dunia kuumbwa. He was there, the Son of God was there even before the creation. Jina lake Bwana lipewe sifa. Na akachukua siku moja Biblia au kifungu, na akiwa katika hekaluni, ambapo kimeandikwa katika kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 18. Akarudia mistari hii kama vile ambavyo imeandikwa, na akasema ya kwamba habari hii imetimia siku ya leo. Na ilipokuwa ikiandikwa, Yesu hakuwa ameanza kazi vilivyo, alikuwa tu katika mwanzo wa huduma, na akawa huduma yake ilikuwa kuwahudumia watu kulingana na hali waliokuwepo. Sababu Yesu alikutana na watu waliokuwa wagonjwa, Na akawahudumia kulingana na ugonjwa waliokuwa nao. Yesu Kristo akakutana na watu walio maskini, akawahudumia kulingana na umaskini walio nao. Akakutana na watu wenye njaa akawalisha chakula, na hata akakutana na waliokufa ambao waliokuwa wamebebwa au wazikwa kama Lazarus, na akaweza kuwafufua. Na hii ndiyo iliyokuwa kazi yake Yesu Kristo. Na ndiposa hata unapoenda katika kitabu cha Yohana, Yesu asema mambo mengi hata zaidi ya haya ambayo nimeyatenda, nyinyi mtayatenda. Kwa hivyo Yesu Kristo kwa kutaraji kwake ni ya kwamba tukaendelea na ile kazi ambayo aliyokuwa akiifanya. Na niposa baada ya yeye kufa na kufufuka, katika kitabu cha Mathayo sura ya 28 na mstari wa 19 kuendelea, au kitabu cha Marko sura ya 16, unaposoma asema hivi akiwaambia wanafunzi wake ya kwamba enendeni ulimwenguni kote mkahubiri habari njema, wale ambao watakaoamini wataokolewa na wale ambao watakosa kuamini wamehukumiwa. Na akasema ishara hizi zitaambatana pamoja nanyi. Aseme ya kwamba mtawekelea mikono walio wagonjwa na watapona, mtaweza hata pia kukemea mapepo, na pia mtanena kwa lugha mpya na mengineo kama vile ambavyo imeandikwa katika neno. Kwa hivyo akawatuma waenende ulimwenguni kote, mahali ambapo wataenenda wakieneza habari hiyo. Na hii ndiyo sababu hata siku ya leo bado injili inahubiriwa, na injili itaendelea kuhubiriwa hadi ambapo Yesu Kristo atakaporudi. Sababu, for information, our Lord Jesus Christ is coming soon. I want to repeat it once again if you are a believer. Our Lord Jesus Christ is coming very soon. Hallelujah. And that's why wakuta hata Paulo anapoandika hata kwa Wakorintho, anawakumbusha ya kwamba Yesu Kristo anakuja. Yesu Kristo yuko karibu. Kwingine anasema ya kwamba kurudi kwake kumekaribia kuliko vile ambavyo tulivyoamini. Kwa hivyo the coming back of our Lord Jesus Christ is drawing closer and closer each and every day. And therefore we should stay in that expectancy or in anticipation that our Lord might appear at any time. A time when you do not know. Jina lake Bwana lipewe sifa. Na ndiposa ni vizuri kukaa ukiwa umekesha. Ni vizuri kukaa ukijua ya kwamba Yesu Kristo aweza kuja kwa wakati wowote ambapo yaweza kukuta ya kwamba hujajiandaa. Na ndiposa nataka nirudi kwa the assignment au kazi ambayo Yesu ametupa. Yesu hajatupa kazi nyingine yoyote, ili Yesu ametupa kazi ya kwenda kufikia mioyo na kuileta kwake. Period. Hallelujah. In this life, the reason why you are born again today, the reason why you are confessing that Jesus Christ is the Lord, is because he has called you. Hallelujah. Amekuita uwe chombo, chombo ambacho atakachokitumia kwa kupanua ufalme wake. Na leo amen mumepeleka wapi? Jina lake Bwana lipewe sifa. If you are together, can you do like this? Tuko pamoja. Ambia jirani kusema amen sio dhambi. Hebu rudia tena. Hebu hata tena mwambie ukisema amen mimi itanistua sababu I know even me ninasema. Mimi ninaweza nyinyi ndio mnafanya na kuja hapa. Mahali pangu ni pale. Hallelujah. Are we together? Yesu Kristo kazi ambayo ametupa ni moja. Amekuchukua wewe miongoni mwa wengi. Na Yesu mwenyewe ajua nguvu na uwezo ulio nao, influence ulio nayo ya kufikia mioyo na kuileta kwake. Anajua uwezo ulio nao wa kupanua ufalme wake, na ufalme wake lazima ukawa hapa duniani kabla ya kurudi kwake. Jina lake Bwana lipewe sifa. Na wewe ndiye atakaye kutumia kwa njia yeyote. And that's why wengine anawabariki na fedha ili waweze kusupport kazi yake. Na hii ndiyo sababu kuna huduma yake Yesu mwenyewe Ilikuwa na wale walioisupport kwa karibu sana. Na kitu ambacho huwa kinanishangaza, women, they were so much in front line to support the ministry of Jesus Christ. Hallelujah. Na ndio mimi sijakata tamaa. Najua iko wamama hawajanistua, na mimi najua watanistua. Hapo sema amen. Kina Joanna, kina Magdalene, they were so close to Jesus, ministering to the needs of Jesus. In other words, they were expanding the kingdom of Jesus. Maandiko inasema hata wengine waliokuwa katika ikulu, sikiliza vizuri, kama Joanna, she was a wife of a big manager, that is kwa Herode kwenyewe. And yet yeye alikuwa supporter wake Yesu sababu alikuwa ameokolewa. Kwa hivyo kuokoka kwako sio bure, ni vile ambavyo haujajijua vizuri. Nataka nikujulishe siku ya leo, kuna nguvu nyingi sana ndani yako, jinsi ulivyo ya kufanya kazi. Na hii ndiyo sababu maandiko inasema, Yesu akasema maneno haya ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu. Hallelujah. When the Holy Spirit of God is in you, He anoints you. Hallelujah. Kitu ambacho anachokifanya wakati ambapo tumeokolewa, anatupaka na upako wa Roho Mtakatifu. Na hii ndiyo sababu katika Matendo ya Mitume sura ya 1 na mstari wa 8 maandiko inasema ya kwamba mtapokea nguvu kutoka juu, na ili muwe mashahidi wangu katika mji wa Yerusalemu, mji wa Bethlehem, wa Judea, Samaria na ulimwenguni kote. Kwa hivyo ilikuwa wagojee wavikwe na nguvu kutoka juu, na hapa ndipo ilikuwa iwe chanzo cha huduma ya wao waendeleze kazi yake Bwana. Sababu anaposema maneno haya, maandiko alikuwa tayari ametoka duniani. Iwepo utaenda katika kitabu cha Luka sura ya 24, akawaambia kaeni Yerusalemu na msitoke kule mpaka mvikwe na nguvu, na mtakapovikwa na nguvu kutoka juu, kisha sasa mtoke mwende mfanye kazi ambayo nimewapa. Na niposa katika kitabu cha Mathayo sura hiyo 28 mwisho asema ya kwamba na nitakuwa pamoja nanyi hadi mwisho wa dahari. Na hii ni kusema ya kwamba Yesu huwa hatuachi. Jesus never leaves us. Praise the name of the Lord. Yesu wetu huwa hatuachi. Yeye huwa nasi hata tunapofanya kazi yake. Ni vile hawezi rudi tena katika mwili huu. He will be commanding things that when he is in heaven. But the Holy Spirit, the presence of the Holy Spirit will always be with us as we are walking wherever we shall be going. The presence of the Holy Spirit will be there. In other words, the presence of God will always be with us. When we are doing what? The Bible says specifically why the Holy Spirit was upon him, why he was anointed. Number one, to preach the good news. Kuhubiri habari njema. Jina lake Bwana apewe sifa. Na kuhubiria nani? Maandiko inasema kuwahubiria maskini ama the poor. Lakini katika Kiingereza inasema wanyenyekevu. Neno poverty haimaanishi ati maskini tu wa kukosa vitu, but those people who hunger and thirsty for righteousness. Jina lake Bwana apewe sifa. Hao walio na kiu na njaa yake Bwana. Ndiyo maandiko inasema ya kwamba wahubiriwe wale walio wanyenyekevu, sababu wanyenyekevu hupokea habari, wanyenyekevu hupokea neno lake Bwana, wanyenyekevu hutii neno lake Bwana. And that's why they are in number one for them to be preached to. Hallelujah. Wahubiriwe habari njema hawa ambao walio wanyenyekevu, the destitute and even the afflicted people, wale ambao walioumia, wale waliovunjika mioyo yao, the crushed in the spirit and even the broken hearted, Those who tremble at the word of God. Maandiko inasema ya kwamba muwahubirie wote. Let me tell you, church, katika this assignment tumepewa tuende tuhubirie watu kule nje. Kumbuka mwezi huu ni mwezi wetu wa uinjilisti, na niposa siku ya leo ujumbe huu umetujia ya kwamba tuende tuhubirie hawa wote. Within your neighborhood kuna watu wana mioyo mizito, kuna watu waliojeruhiwa, kuna watu hawajui wafanye nini au waelekee wapi kwa ajili ya ile hali ambao wanaoishi. Wengine wanagandamizwa hata na umaskini, wengine wanagandamizwa na mambo yasiyoeleweka, hata mengine ya kifamilia. Ni nani atakayenenda kwao? It is you. That's why Jesus is calling you today. Go and preach to them. Hiyo amen haijatosha. Go and preach to those ones. Hawa ambao wanaosumbuka katika nyumbani mwenu. Na hii ndiyo sababu Yesu akasema maneno haya, njooni kwangu nyote msumbukao na mliolemewa na mizigo mizito. Kwa hivyo Yesu by then he was here. Now he is sending you to go to those who are heavy laden. Go and help them. Go and encourage them. Go and support them. Go and counsel them. Come on. Jina lake Bwana lipewe sifa. Hawajui waelekee njia gani. Ni wewe ambaye umetumwa. Na hii ndiyo sababu neno linasema ya kwamba ukiomba, tuseme unaombea mtu fulani na unajua hana unga, wewe enda hatua ya maombi yako. Kuna maombi mengine sio tu kuomba, but you take that which you have and you give to those needy people. Hiyo ni mahubiri. Jina lake Bwana lipewe sifa. Kuna wengine they don't want your money. All what they need, a word of encouragement. Go knock in their door and give them a word of encouragement. Hallelujah. Kuna wengine katika maisha ya kifamilia, they are going through trials of various kind. Go to them and encourage them. Give them hope. Kama hawa mavijana ambao tunaotaja juu yao, ni jukumu letu kwenda kuwapa matumaini. Ni jukumu letu kwenda kuambia kwamba Yesu anawajali. Ni jukumu letu la kwenda na kuwashauri. But if you don't go to them, who else will tell them? Ni jukumu letu la kuwaketisha chini na kuwashauri na kuwaelekeza na kuwaombea, kuwaonyesha upendo. Did you know kuna mtu, na labda ni huyo jirani wako, katika maisha yake tangu azaliwe na tangu aanze kuishi, nobody has ever told him or her, I love you. Si unaona vile mmenyamaza? Already it is to tell also una hiyo njaa. Hebu geukia jirani mwambie I love you. Praise the name of the Lord. It's a powerful word. Let us go out there and tell people that they are good. Tuambie kwamba there is hope. Tuambie kwamba they are of value. Mnajua mbona vijana hawaogopi kukufa? Halo? Bwana asifiwe. Mnajua wa majenzi. Saa zingine unapiga hata anakwambia niue, niue. Naogopi kukufa. Unaambia utaenda kwa shaitani. I'm ready, si hata huko nyuma yangu. Sababu at times they know your behavior. Are we together? At times you beat them, they are even ready to die. Na hii already tuliona when in our country that these people, they are fearless. Why? Wanajiona wao hawana umaana wowote. Hawajawahi ambiwa I love you, you look nice, you are so beautiful, you are so handsome. Nobody has ever told them the same. Even the parents themselves. Nobody can listen them. Let us go and listen them. Twendeni na tuwasikilize. Let us go and embrace them. Jina lake Bwana lipewe sifa. Let us go and embrace them. Fathers, let us go and embrace them. Let them have an identity through us. Sababu what they are looking for is an identity. They want to know where they came from. They want to know whom they are. And therefore they need a person who can hold their shoulder and tell them, son, I will walk with you. Let us go and preach that gospel. Twendeni tuhubiri habari hii.
Kwa kila mlango tukiwaambia kwamba Jesus loves you, kuambia kwamba I'm here for you. Those who are crushed in spirit, we give them hope, na tuponye mioyo yao. Kiswahili nasema tugange mioyo yao. Hallelujah. Do you know how many families they are going through sufferings ambazo haziwezi zikaelezeka? Wengine hata they skip meals. They don't know who. Church, it's our time that we shall go to them. Jina lake Bwana lipewe sifa. Tumefanya hapa, tumefanya, but now we are going to extend the boundaries. Jina lake Bwana lipewe sifa. Injili iliyo ya kweli. Hata katika kitabu cha Yakobo inasema the true religion ni ile ambayo inayoshughulikia watoto yatima na wamama wa wajane. That is the true religion. Jina lake Bwana lipewe sifa. Number 2, sababu ya time. He has sent us to go and heal those who are bruised and oppressed, both physically and spiritually. Tumepewa pia huduma ya kuponya. Haleluya. Kuponya walio na majeraha, kuponya wale ambao wameumia hata mili na hata na mioyo yao. Je, wajua watu wangapi ambao walio mioyo yao ilijeruhiwa? Let me tell you, church, today in Jesus' name. Unajua ni kwa nini we injure our children so much? Ninaongea mambo ya generation na hii hatutawacha mwaka huu wote hata next year. Do you know why we injure the young generation so much? Because even us, we were injured so much. Hello? Unanielewa? We were injured by our parents. We were injured. Our behaviors, tabia zetu hudhihirika wakati ambapo mambo vile sisi hufanya. Tuliumizwa mioyo. Certain wounds are so deep ambapo you cannot say, lakini hujidhihirisha kwa matendo yako. Jina lake Bwana lipewe sifa. Kwa matendo yako inaonyesha your heart is still bleeding. Your heart has a lot of wounds, na huwa inajimanifest kwa hawa ambao you are subjects. Are we together? And that's why msemo unasema hii hivi, those who are injured, they injure others. Umewahi soma hayo? Wale ambao wamejeruhiwa hujeruhi, and they feel good when wakati wanapowajeruhi. And that's why ili tuponye wengine, sisi kwanza tupone. Ili tuponye wengine, sisi wote tupone. Jina lake Bwana lipewe sifa. Sababu iwepo tutaendelea kusambaza udhaifu tulio nao, itamaanisha vizazi vingine vitakuwa udhaifu ambavyo vitakuwa pia na majeraha ambayo tutakuwa tumewapa. Sababu if I injure my son, my son will injure his son. It is that way. Are we together? Bwana asifiwe. Why do we have pre-marriage counseling in the church? Ni kukushauri maisha ya Ukristo au familia ya Kikristo. Tunakutoa ile ya kwenu ya kina baba yako. Tuko pamoja? Wamama, Bwana asifiwe. Karibu niulize, mama gani ambaye amewahi nyoroshwa? Najua ni wengi, ni vile huwezi sema. Mpaka hata wale umejaa vidonda sababu ulifanya nini? It is still there. Tuko pamoja? Lakini hii ilibebwa from the olden days of the upbringing of that man when he was a boy. Na ndiposa Yesu akasema maneno haya, the Spirit of God is upon me to heal those who are brokenhearted, to heal those who are bruised and even under depression, to heal them and to restore their good spiritual life, ama healthy spiritual life. Jina lake Bwana lipewe sifa. Na hii ndiyo sababu we are there, ambapo you will have somebody who will walk with you. Jesus wanted to heal their wounds. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 9 mstari wa 36, Matthew 9 and chapter 36. Maandiko inasema, and Jesus saw them as wakiwa multitude. When he saw the crowd, he was moved with compassion. Why? And pity for them, because they were dispirited and distressed like sheep without a shepherd. People who are distressed, people who are suffering, people who did not know where to go. Maandiko inasema he was moved with compassion and pity. Why? Because those people were deeply injured. Walikuwa watu na majeraha mengi. Jina lake Bwana lipewe sifa. Akawa yeye ni kuwaponya. Je, wajua out of 10 people, how many people are depressed or they are going through depression? Out of 10 people. Hesabua 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mmoja kati ya hawa ama wawili. Mko wangapi kwa hiyo kiti yenyu? Mmoja wenu kuna yale anayoyapitia. Hallelujah. And that's, na wengine even they don't know. But when they talk, the way they behave, it tells us ya kwamba ana shida ambayo imo ndani sana moyoni mwao na anahitaji msaada. So I want to tell you, even those whom you think they are your friend, they have a problem. They have issues. They have issues that should be addressed. Jina lake Bwana lipewe sifa. Unajua hii mambo yote ilifanya nikasema ya kwamba I wish mtu anaweza jijua na atafute msaada. Na nikaanza kufikiri, could we be having people who can have a burden for counseling? Sababu we need counselors in the church, except the church but professional. Sababu wakati mwingine niwaambia, don't, usiwe mshauri kwa kila mtu, sababu mtapotesana. Na kweli mumeumizana kwa hiyo nini? Kwa hiyo mambo ya kushauriana. Don't. We need professional people who have been trained for that line. Na ili tuponyane mioyo. Tabia zetu zimechangiwa pakubwa sababu we have been injured. May you receive healing in Jesus' name. May your heart be healed. Now, mwanzo wa kupona is to forgive those who injured you. Forgive them friends. Forgive them men and women. Those people who injured you. Those people who spoke against you. Forgive them. Sababu hata walipokutukana hukuwa hicho. Hallelujah. Walipokutakia mabaya hayakukupata. So let them go so that you may be healed. Accept the healing of Jesus. Sababu hii ndio kazi Yesu alikuja kufanya, just to heal us. Na niposa napenda ule wimbo unasema, you are the Lord that healeth me, my healer. You sent your word to heal our disease. Hallelujah. I love that. Not only spiritually but even physically. Sababu utakuta mwingine bado mwili anasumbu, but Jesus came that we may be healed. Hallelujah. Number 3. Yasema ya kwamba to open up the spiritual eyes of those blinded by the world and Satan, in order that they might see the truth of the good news. Pia tumetumwa tuende tufungue macho ya waliopovishwa na shetani. To open their eyes. Hallelujah. There are people who cannot see the truth. Kuna watu ambao wao hawaoni chochote mbele yao, hawaoni hatari yeyote. And that's why people can do anything simply because they cannot see that they are in danger. People who have been blinded. That's why utakuta ya kwamba watu wengine wanaendelea kuingia katika dhambi. Ni kwa ajili they cannot see what is ahead of them. Hawaoni nyakati ni za uovu. We have been sent to them to open their eyes. Hallelujah. Nipe macho nione, waweze kuona ukweli wa neno lake Bwana, waweze kuona yale ambayo yametuzingira, na sio hivyo tu, bali waone ukuu wake Bwana, that they may see the greatness of the Lord, that they may see what the Lord is doing in our midst, that they may see what God is doing in Mlolongo down here. Jina lake Bwana lipewe sifa. Even what God is doing even in your family. And I want you to believe today in the name of the Lord, May you start seeing what God has done for you. Hallelujah. Ambia jirani, onanga yale mambo Bwana amekufanyia. Wakati mwingi hatuyaonangi. Wengine bado wako kwa historia ya vile walikuwa miaka na miaka. Hallelujah. Hebu ambia jirani, 10 years down the line, there is something the Lord has done in your life. Or even 5 years down the line, there is something the Lord has done in your life. May you open your eyes and start seeing that which the Lord has done in your life. Wengine hujichukua wao ni maskini na Mungu amewabariki, you don't see. May your eyes open in Jesus' name. Mungu amekupa afya nzuri, amekupatia umbo nzuri, amekupatia mke mzuri, amekupatia mume mzuri. That is enough for you to lift up your hands and tell God thank you. Kuna kawimbo ka kisungu kengine kanaweza count them one by one and you stand there. Kanaendangaje? Nina akuja Mama Kawira. Hebu tena ameanza kuogopa. Count your blessing one and you do what? You see what the Lord has done for you. Count them one by one. Hebu kunja kidole yako. Nikitaja kitu moja kama uko nayo sema hiyo ni one. Ama usemange amen. Hallelujah. Haya, number one, afya nzuri. Si Mungu amekupa wokovu, marafiki, watoto, Bwana, hata mali, hata mnagojea niongezee ingine, sababu ni mingi. Can you imagine? At times we don't see those things that the Lord has done for you. You only see those which hasn't come to pass. Hata hiyo yenye unagojea, haleluya, itakuja tu. Hata ikikawia, one day it will come to pass. As you still in this life, ili ushuhudie ukuu wake Bwana. Usione kana kwamba imekawia. One day it will happen. Haleluya. Iko kijana nilimwambia Mungu atambariki na atamuinua na atambariki kifedha, na nikaanza kumtahadharisha ya kwamba wakati utapata pesa mingi usigeuka. Kwanza ati nitapata pesa, akuami ananiangae. Unajua ile mpaka unasikiliza mpaka na mdomo. Namwambia it is very true, but I'm warning you in advance. When God come and bless you, be very careful that you may not change from what you are today. I'm saying it even here and now. Mungu atakapokuja na akubariki na fedha nyingi na akupanulie mipaka, usiwahi badilika. Bajoni wito tukanae kugaruruka. Na hii ndio sababu Deuteronomy chapter 8 imeandikwa, wana wa Israeli kwa umbali, Mungu akaona hata hawa jamaa atawabariki sana. In other words, God started seeing what they are becoming before they became. Can you understand what I'm saying? Mungu akaanza kuwaona kile watakuwa hata kabla hawaje. Akaanza kuwaambia, nitakapowabariki, pesa ijae kwa mfuko, mushibe, matumbo zenyu sijae. Akaendelea, muvae manguo za kifahari, mujenge manyumba ya kifalme, musije. In Deuteronomy chapter 8, I think around verse 16. Musije mukapiga vifua vyenu mukasema ni kwa nguvu zenu, mbali ni mimi ninayempa mwanadamu uwezo wa kutengeneza mali. Hallelujah. I'm the one who gives man ability to create wealth. Jina lake Bwana lipewe sifa. So it's not man's ability, it is God's ability. Utakapofika hapo, Usije ukabadilika. Sababu Mungu anaposema hivyo, ye hujua it will come to pass. That will have a lot of money. Kama hivi. Haleluya. Hebu msikilize haya. Katika safari yetu ya wokovu, this is very important. Kuna maagano ambayo Mungu hufanya na watu wake. Na maagano hayo mengine atatimiza when you are still alive. Mengine atatimiza kwa watoto wako. Walk faithfully with God. Tembea faithfully with God. Mnajua iko kitu sijawafi. Mnajua hii shamba, this is a covenant. Hili ni agano letu na nani? Na Mungu huwa hasahau agano zake katika vizazi na vizazi. It has never happened. And that's why we are coming with it before God. And a day is coming when now we're going to surrender it to God. We are telling God now this is yours, oh God. Na hii ndio sababu hata alimwambia Abraham ya kwamba anafanya maagano na yeye, na ni ya vizazi na vizazi hadi siku ya leo. Na sisi tulio hapa huwa tunashikilia kwa hizo baraka za Abrahamu, sababu sisi ni uzao wa Abrahamu kwa imani. Jina lake Bwana lipewe sifa. Na hizo zote ambazo alizoahidi, hey, jina lake Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo ukiona ninavaa mzuri, ninakula mzuri, ninalala nyumba mzuri, hata zingine tunapandanga gorofa. Saa ile unaenda kulala, unamwambia Bwana asante, sababu ninaenda kulala wapi? Mahali unataka. God is taking you there. If only you believe in him and you wait upon him faithfully. Jina lake Bwana lipewe sifa. Open those eyes. Anza kuona yale Bwana amekutendea. In the book of John chapter 9 and verse 39, maandiko, and Jesus said, for judgment I come into this world, that they may see not, that those who do not see. Hebu niangalie Kiswahili hapa. Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wao wasioona waone, nao waonao wawe ni wale wanaojifanya wanaona. They will stop seeing. When we start seeing, there are people who will stop seeing. I want to be among those people who are seeing. Jesus said, I came. The reason why he came to open the eyes. Na hii ndiyo kazi ambayo ametupa. Ndiposa nimekuambia kitambo wende ufungue wengine macho, wewe anza kuona kwanza. Sababu hata maandiko yanasema yeye aliyeumba macho yeye huo. Kwa hivyo hata na wewe anza kuona sasa. Na utaanza kuona namna gani? Kwa kuhesabu baraka ambazo Bwana amekutendea moja baada ya nyingine. Haleluya. Hesabua yote. Mungu amenipa Bwana, umenipa watoto Bwana, watoto wanaendelea wanasoma, hata fees una providing. Umenipa afya nzuri, hata ni mimi ninajipeleka hata miguu. Bwana, hata mwaka mzima umenikinga na ajali. Unajua wangapi wanakufa katika mabarabara? Many people are perishing on the Lord. He has kept you safe. Mambo ya kukosa, hata ukisema unakosa ni kwa muda tu, labda siku mbili tatu, kesho yake uko na pesa. Haleluya. Ukikosa ukosangi sana. Iko wakati unakuwa na Bwana asifiwe, ukosangi forever. Wakati when you are so down, Mungu anakujanga na anakuinua. Count these blessings one by one. We, hii nitamaliza ama nikatie hapo. Number 4. To proclaim the time of true freedom and salvation from Satan's domain and sin. To proclaim a time of true freedom. Kutangaza uhuru ambao Bwana ambaye ametuitia, na hata pia kupata wokovu, kukombolewa, ukombozi kutoka kwa shetani na hata pia na dhambi. To be set free from sins Na ni vizuri kuwekwa huru kutokana na dhambi. Hata watu ambao tumeokoka wengine bado wanafanya vituko. But may you be set free in Jesus' name. Wengine ni uoga. They fear so much. Hallelujah. Ambia jirani, ondoa uoga. Hata ukisikia pesa ikitajwa, never fear. Hallelujah. Fear is a weapon the devil uses to terrorize God's people. Shetani anatumianga nini? Uoga. Uoga. Na anaweza kukufanya ukae muoga throughout your life, hata upoteze nafasi nyingi sana. Uoga ni mbaya. Hata wengine wana uoga wa kutumika. Na ndiposa ninatangaza ya kwamba zote tuinukeni in this church and let's start serving. Hallelujah. Let's start serving. Kutumika. Leta watu kwa Yesu. Usikae kanisani miaka nenda rudi, haujawahi leta mtu mmoja kwa Yesu. Tumia lugha yeyote to bring a soul. Have you ever brought one person to Jesus? Na acheni ongeanga na nguvu sababu umekuza ufalme, and especially by bringing soul to Jesus. Speak less and do more. Nirudie, speak less and do more. The more you speak, the less you will do. Be a man or a woman of action. Pia kutangaza kuachiliwa wengine, they suffer guilty. And that's why Matendo ya Mitume 26:18 inasema to open their eyes and to turn them from darkness to light and from the power of Satan unto God, that they may receive forgiveness of sin and inheritance among them which are sanctified by faith that is in him. Matendo ya Mitume 26 mstari wa 18. Wafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza za kuelekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu. Hallelujah. Setting those people who are still in the bondage. Wengine wamefungwa na dhambi, wamefungwa na mambo ya dunia, na kuwatangazia msamaha. Proclaim freedom. Hallelujah. Yohana 8 mstari wa 36, if the Son therefore shall make you free, you shall be free indeed. May you be set free from all the bondages in Jesus' name. Katika jina la Yesu muwekwe huru kutokana na vifungu vya kila aina. Hallelujah. Number 5, to proclaim the year of the Lord's favor. Kutangaza mwaka wa Bwana. Na ni vizuri kwa sasa we are declaring and proclaiming that this is the year. Na ninaposema sisemi mwaka huu 2025. Ninasema ni kipindi ambacho Mungu ameleta neema sana. Na kama kuna wakati watu wanaokoka kwa urahisi, it is now. Tuwaendeeni. Jina lake Bwana lipewe sifa. Hii wakati kuna neema. Kuna neema kubwa, and especially even in our nation. If you are in the spirit of God, you understand what I'm saying. There is that grace. Kuna hiyo neema ambayo imeachiliwa. Neema. Na kwa hivyo tupokeeni neema hii katika jina la Yesu. Hallelujah. Two more. Number 6, to provide and encourage those who are grieving or mourning, to bestow a crown of beauty instead of ashes, oil of gladness instead of mourning, garments of praise instead of spirit of despair. Ni sisi tutakaoenenda. Twende tuweze kuwatangazia wale wanaoomboleza, wale wanaohuzunika, tuweze kuwaweka na hata that crown. Mnajua ni taji ya maua.
Sisi ndio tunaweza badilishia watu maua. Haleluya. Ninamaliza. Sisi ndio tunaweza badilishia watu. Can you tell your neighbor, we are the only one who can change the flower in you. Unatoa hiyo maua ya aibu, unamvalisha taji ya nini? Ya ua ama lililorembeka. Did you know that we are the only ones who can change each other's garments? Anasema vazi la mafuta ya furaha badala ya vazi la maombolezi. Bwana asifiwe. Mnamoni vazi hilo litolewe, uvalishwe vazi gani? La furaha. May you remove that attire in Jesus' name. And you put on. Hata wengine wamevaa mavazi ya aibu. Unajua kuna wakati mwingine in our life, even in our family life, unajikuta mumekuwa watu wa kuaibika, mashida na mateso. Huwa kunafikia mahali ambapo Mungu anawatolea hilo vazi la kuaibika na kuchekelewa na kuitwa majina, na anawavalisha vazi lingine la kuheshimika na la furaha, na Mungu huileta somewhere in your lifetime. May God do it to you in Jesus' name, that you may receive that garment of praise, the garment of honor, the garment of respect in Jesus' name. Hallelujah. Na sisi ndio tutakuwa the agents of Jesus to go out and do the same. Hallelujah. Na ningeomba leo, enda identify mtu ambaye kimavazi hayuko sawa, umpatie kamoja. Kwani hapo mmenyamaza? Mama Jimmy, uko na ngapi kwa draw? Hata draw zingine kwanza za wamama hapa. Mama Jackie, najua hata ingine unaweza kaa miaka 2 bila kuivaa. Mwangalie hapa na inama ati ndio nisikutaje, sababu najua hiyo draw yako iko packed. Bwana asifiwe sana. Let's give it to somebody else. Hallelujah. Ipatie mwingine hiyo kasuti yako. Najua wanaume hawakuangi na mingi, lakini kwa hizo zenye uko na, enda toa moja, patia mtu, angalau mubadilishie. Na wewe ukipewa vaa, wacha maringo. Siku ya kupeana yako itafika, saidi ya kupewa. May you know your season. Unajua iko mwingine unampatia na lakini havangi. Halo, ambia jirani ukipewa vaa. Iko season ya kupewa, na utaenda hiyo ya kupeana ukikubali siku moja ulikuwa ya kupewa. Haikuangi vice versa. Mumenisikia? Uko season ya kupewa, pokea. Kama uko ya kupeana, peana. Hata uko ushago enda si distribute. Ninasema mzuri na ni neno. Give. Toa mtu hiyo vazi. Hebu kumbuka mahali pengine anasema badala ya vazi la maombolezo, anasema ya kwamba anasema the garment of praise instead of spirit of despair. Spirit of despair inamaanisha namna gani? Moyo ambao umeinama, moyo ambao umefika mwisho. Jina lake Bwana lipewe sifa. Moyo ambaye hauna matumaini tena, unaibadilishia, unaivalisha nguo ya sifa. Na hii haikuangi ati ni tajiri ama maskini. Hata iko kipindi nasema even the rich cry. I want to prophesy today in Jesus' name. That dress of spirit of despair itoke sasa katika jina la Yesu, na uvae vazi ambalo ni za praises and honoring God. Jina lake Bwana lipewe sifa.
Hilo vazi ukitembea nalo hufanya moyo ukaenda chini sana. Wondering what will I do? Where will I go? Who am I? Maswali mengi. May that garment ikutoke katika jina la Yesu. Na ndiposa hata maandiko inaongeanga juu ya Hana. Alikuwa hana mtoto. Mungu akamuondolea hiyo aibu ya kukosa, akampatia watoto. Kwanza hata akampatia nyongeza, wakawa na watoto 5. Haleluya. Yeah, hakunyururio tena. Maisha yake ikaenda mzuri. Many people in the Bible. I want to tell you that garment lazima ikutoke katika jina la Yesu. Na uvae vazi la praises to God. Na niposa namalizia kusema ya kwamba they will call you oaks of righteousness, ambapo the seventh one, to build the ancient ruins and restore the place long devastated, restore cities for generations. Ambapo Mungu anatuita ya kwamba tukajenga miji, miji ambayo iliyoachwa upweke, miji ambayo iliyoachwa ikiwa ni ukiwa, na hata pia kuinua kwa ajili ya vizazi vijavyo. This is the assignment that the Lord wants us to do, to go out and restore the abandoned cities, building houses. Hallelujah. Building churches to those places. Building our own homes in those places. Restoring them back. Hata miji ambayo iliyoachwa. Jina lake Bwana lipewe sifa. Asante kwa kuwa mwana Mlolongo. Kama ungekuwa Mlolongo sijui ingekuwaje. If all of us we are not Mlolongo. Huku zamani ilikuwa ni swara na pundamilia, lakini siku ya leo ni manyumba za watu. Na Mungu ameturuhusu ya kwamba we are in a good place. Na Mungu ametubarikia mji mzuri. Jina lake Bwana lipewe sifa. Ni kazi ambayo ametupa. And that's why katika mji huu ambapo we are living, lazima pia tukainue madhabahu yake, ili mji huu Yesu akawa anatajwa, na sio katika kisasi kimoja, but for many generations. We have an assignment. Let us do this assignment. Zingine tutatumia fedha, zingine tutatumia midomo yetu, zingine tutaenda kuencourage mtu. Haleluya. Leo nimekupea assignment ngapi? Enda hata kwa neighbor, msalimie, na labda hataenda na kakifurushi. Hata wengine nunua kagashifo. Hii nimetumia. Enda mbariki nayo. Hii how much is this? Mwambie I've given you this to show my love to you. Wadada, Bwana asifiwe. Mupatie hata kiatu ingine ile unajua ile mnavanga unasikia mzuri sana. Toa, patia huyo dada, labda amezoea maraba peke yake. Mubadilishie life hata yatembee kama wewe siku moja. Zinaitwa high high. High heels. Praise the name of the Lord. Bless somebody with those. Hata hii mawingi mnavaa, unakaa mzuri, unakaa ukiongea na mtu unafanya. Haleluya. Enda bariki mwanadada nayo. Hata hawa mavijana mnaona hapa, wengine wataifurahia sana. They will be happy. Nguo ndiye hata kubali, atasema hii fashion. Hallelujah. Bless them. Let us touch people's life. People never, they are never concerned with what you know, but what they are after is what you can do for them. Touch their life. Ambia jirani, touch people's life. Rudia tena, touch people's life. Mwambie, touch young person. Touch a woman or a man. Hallelujah. Watakumbuka. Na niposa leo sitaleta matokeo ya hayo tukishayafanya, sababu ni Mungu ametuelekeza. Do something for somebody. Hallelujah. Hata familia ingine unaweza enda unafanya ka shopping, hata kama ni ya 500 shillings, hata kama ni kangachipu, hata nini, ama wengine hata they don't need that, they need somebody to encourage them. Mtu atamwambia kwamba utafaulu, utamake, utafaulu. Hallelujah. Utamake hii biashara, utamake, itawezekana, hii mjengo itaenda through katika jina la Yesu. Hii ujana utafaulu. Hallelujah.
Mwambie mume mwema anakuja, mke mwema anakuja, mume mwema. Mwambie, mtie moyo. Hallelujah. Life is all about encouraging one another. Life is all about feeling the other person. Hallelujah. Life is all about listening what other people they are going through and give them a word of comfort. Hata mwenye amekawia kibarua akikuji, mtie moyo. Mwambie tomorrow is still a day. Hallelujah. Yes. Tusimameni tuombe ili tuende nyumbani katika jina la Yesu. In Jesus name. Hallelujah, hallelujah. Nataka uende mbele zake Bwana. In a short while we shall be going home. Mafunzo mengine tu ina extend tu. Bwana atukuzwe. Just go before the Lord. Mwambie Bwana, mimi nitafanya kazi yako sababu umeniita. Hakuna hata mmoja ambaye ameokolewa akae chini tu. Hata mama Msamaria, immediately she received Jesus. Immediately she became converted. Alitoka na akaenda katika miji 10. One village after another one, telling people, come and see the man who has changed my life. She went in 10 cities. Hata wewe tangu uokoke, you haven't gone anywhere. Go out, reach out, even within our neighborhood here. Tell them how Jesus loves them. Tell them how Jesus died for them on the cross. Tell them, give them hope, encourage them. Maisha kwa sasa yanaonekana ni magumu, but our Lord is there for each one of us. Yeye anatupenda zote. Anatupenda jinsi tulivyo. He loves every one of us. He cares for every one of us. Lakini lazima twende nje tuwakute wale ambao kwa sasa wana mapito, ambao wanajisikitikia. May you have pity on them. May you be moved by compassion. Katika jina la Yesu. In Jesus' name, just go before the Lord. Hesabu hata baraka Bwana amekubariki. Amekupa uzima huu ili akutumie. Not only to enrich yourself, but to do the works of God. God has kept you this far that you may do the works of God. He has given you even possession that you may give back to the kingdom of God. He has given you good health that you may reach out other people, that you may go and pray with those people who are sick. Many people are in the hospitals. They need your prayers. They need your encouragement. They need a word of comfort. Others are crying each and every day, wondering what to do. Wengine wanaona kana kwamba kuna kosa walilolifanya. Go to them. Minister to their needs. Tell them Jesus loves them. Tell them how much you love them. Tell them they are not alone. Give them a hand of welcoming them in the kingdom of God. Speak with that young person. Give that young person hope. Wengine wamefanya application ya kazi nyingi. Wengine wana madeni shuleni. Wengine wanategemea mabursaries zingine ambazo they are not truthful. But we can believe God today. Pray with them in Jesus' name. They only need a word of welcome, or a hand of encouragement. Just go before the Lord. I want us to pray together. Nataka tuombe pamoja. Baba wetu katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa uaminifu wako. Wewe ndiye ambaye umetuita Bwana ili tukafanya yale uliyoyatenda katika ulimwenguni. Ulienenda katika kila eneo. Maandiko inasema mahali popote ulienenda ulitenda mema. Wengine uliwakuta wakiwa na njaa ukawalisha. Wengine ukawakuta wanaomboleza Bwana ukainua wafu. Wengine Bwana ukawakuta wana magonjwa ukawekelea mikono wakapona. Wengine Bwana ukakuta wana mashida mbalimbali ya kimaisha na Bwana ukaweza kuwatendea. Hata nasi Bwana umetutuma katika mji huu na hata katika vijitongoji vyake. Tunaomba Baba wa mbinguni, Roho wako akiwa ndani yetu, bila shaka tutafanya kazi hii Bwana, kwa ajili tunakupenda.
Hatutakaa tu tukiona watu wanaangamia, hatutakaa tu tukiona watu wanateseka, majirani wetu hata na wale walio wa nyumba zetu, bali tutaenda tuwakute, sababu hawataweza kujua habari hii iwepo hakuna mtu ambaye atakayetumwa kwao. Sisi Bwana tunaamini ya kwamba umetutuma. Umetutuma kwa huyo aliyevunjika moyo, umetutuma kwa huyo aliyejeruhiwa moyo wake, umetutuma kwa huyo ambaye moyo wake umeinama, umetutuma kwa huyo ambaye amejikosea dhamana, umetutuma kwa hao wanaolia kila wakati, umetutuma kwa hao ambao Bwana wameshikwa na minyororo ya shetani, hao ambao wamefungwa hata pia na dhambi, ya kwamba tuenende tutangaze mwaka wa Bwana, ili Bwana wakawa na urejesho kuja kwake Bwana Yesu Bwana wetu. Tunakushukuru na tunakupenda Bwana, utuvike na nguvu mpya na uweke maneno ndani yetu na ujasiri, tukikatana na roho wa uoga, tunakatana na roho wa uoga, tukijitenga na kila aina ya dhambi, tukijitwika Bwana hali ya kwenda sasa tuwakuta waliopotea na kuwaleta kwake Yesu Kristo. Asante Bwana wetu. Naomba ya kwamba ubariki kila mmoja aliye hapa, na neno hili Bwana lisikomee hapa, bali kila mmoja akaenenda akitafakari, akiwaza juu ya matendo yako. Ni asante Mungu wetu. Kabla sijamaliza, labda uko hapa hujaokoka na ungetaka kuokoka, raise up your hand where you are. I want to pray with you. Are you there? Baba wetu, ni asante. Tunapotoka hapa twajikabidhi mikononi mwako. Enenda nasi, utulinde Bwana, neema yako itutoshe kwa kila hali. Bwana ukajidhihirisha maishani mwetu. Tunapoenda hata kufanya kazi hii ambayo umetupa, tupe ujasiri na neema yako itutoshe. Katika jina kuu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tunaomba na kuamini. Amen, amen, amen.